Bwana Hatua, kiukweli kwa siku ya leo najisikia hasira sana kwa haya ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.
Mm. Mm.
Unajua tunaona kama tumefika hatua mbaya, na hivi punde tumeweza kupokea taarifa ambayo kiukweli imeweza kuhuzunisha sana.
Mbaya sana. Hii inasikitisha.
Najua mfuatiliaji wa King Paul TV pamoja na Hatua TV hajaipata, ila atakwenda kuipata hivi punde kupitia hapa hapa King Paul TV pamoja na Hatua TV.
Mm. Mm. Hivi punde na Hatua TV.
Bana, asubuhi nimeamka mara baada ya kuweza kukagua simu yangu, nikaangalia mambo yangu mawili matatu, nikakutana na information nyingi sana ujue, na nikaangalia kipi ambacho kina trend, nikakutana na swala zima la Rayvanny, Harmonize, Diamond Platnumz, alafu pia na Maluma naye kawekwa ndani.
Mm. Mm. Yes. Mm. Platnumz na Maluma mwenyewe, yes.
Unaambia mpaka sasa Diamond Platnumz ndani, Harmonize ndani,
Da! Ndani Harmonize, ndani Rayvanny mwenyewe kidogo.
ndani bana. Bana, kwanza kabisa nianze na kutoa hongera ama pongezi kwenda kwa Rayvanny.
Hongera naam, yeah, of course. Yeah.
Tumpigie makofi kidogo kwa sababu naweza nikasema bwana ni miongoni mwa watu ambao wanaiwakilisha vyema kabisa Mbeya kwa sasa, na kuna kitu ambacho wasanii wengine waweza kujifunza na kuweza kuwa na moyo siku zote kwamba sio lazima ufanye kiki imradi mbali wa kuone, au sio?
Yeah, kafadhali kwa kweli. Mm. Mm. Yeah. Yes. Usikike na.
Fanya mziki mzuri, jitangaze kadri ya uwezo wako, Mwenyezi Mungu atabless, watakuona tu. Kwa sababu tukiangalia mziki wa Rayvanny hajategemea sana kiki, lakini msanii kutoka nje anashawishika kuweza kufanya kazi ambayo tena, unajua Tetema ilikuwa ni ya kitambo kabisa, lakini bado mtu, yes, bado mtu akakaa nayo akaisikiza akaona kwamba inafaa, na ndio imezua gumzo kubwa sana.
Mm. Yes, of course. Kufanya naye kazi na muda mrefu saizi inakuwa mpya kabisa. Mm. Lakini hapo hapo bwana King Paul, nadhani pia ni kujifunza kuwa pia na roho njema.
Mm.
Nadhani kwenye miongoni mwa watu wenye roho safi, mi binafsi kwa King Paul bwana, ndugu yangu huyu huwa anajifunza kwa vitendo, kwa sababu kuna kitu ambacho nakiona kwa Rayvanny kwamba je, angebania ile ngoma, kwa sababu mtu anaimiliki ile nyimbo ni Rayvanny.
Mm. Mm.
Mtu aliomba kwamba naomba niifanye hii nyimbo, si ndio?
Mm. Mm.
Vipi yeye angezuia Rayvanny? Kwa hiyo maana alimpa kama kumsaidia Maluma, chukua hii ngoma, lakini kumbe Maluma naye anafanyika msaada tayari kwa Rayvanny kuvunja rekodi kubwa, na tusijisahaulishe ni rekodi ya pili hii Rayvanny anaivunja.
Mm. Kabisa kabisa, msanii wa kwanza Afrika kuperform
Perform da! Jukwaa la MTV EMA EMA
katika jukwaa la MTV. Yeah, sasa ni jambo kubwa sana. Sasa kuna kitu ambacho kikaweza kujitokeza mara baada ya Rayvanny kuweza kuperform.
performance na
Diamond Platnumz aliweza kuandika ujumbe mzito sana, ila kuna kitu ambacho kikanukuliwa pale, vijana punguzeni mambo fulani sio yakaandika mihadarati.
kubwa miadarati.
Sasa lile bana limeweza kuzua gumzo kubwa. Kwanza kabisa kwa upande wako, hebu bila kupepesa macho, bila kuficha, niambie ukweli wako.
Naam.
Ulivyoona vile tule ujumbe moja kwa moja ukawa picha gani ya msanii ambaye alikujia pale?
Da, moja kwa moja sisi bwana tunajua mtu ambaye sana ana trend kwenye mihadarati na amekuwa na skendo hizo ni ndugu yetu Harmonize, of course, ambaye moja kwa moja.
Mm. Mm. Harmonize.
Lakini Harmonize sio mtu pekee ambaye anatumia mihadarati.
Mm.
Sema labda kwa kipindi hiki kwa sababu yeye ndo anazungumziwa sana, ya ndo inafikia hapo.
Yupo katika ya
Sasa reaction ndo imekuja kutupa majibu kwamba kumbe tulichokuwa tunafikiria kilikuwa sahihi.
Sasa Harmonize Nice ndo akaamua kulipiza.
Na kalipuka vibaya.
Sasa ile jambo bwana limeweza kuzua mambo makubwa sana. Ila kuna kitu kimoja hivi wanasema kwamba Harmonize ana stress na kubuma kwa album yake.
Album.
Kwanza kabisa unaamini katika kubuma kwa album ya Harmonize?
Sasa yeah, of course, kwa ukubwa wa Harmonize na matarajio ya watu na albamu ilivyokuja kutoka, ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Of course alikuwa na matarajio makubwa sana. Unajua wanasema Harmonize ni bwana misifa. Sometimes kwenye game inahitajika hiyo kitu.
Mm.
Alivyo promo kwamba ikitoka itakuwaje, itakuwa ni topic of the town, lakini imetoka ikawa kawaida, haijaenda kivile sana.
Mm. Haijaenda kivile.
Yeah. Lakini sidhani kama ilikuwa inafikia hatua ya kumstress mpaka kutukana, kutoa maneno ya kashfa, wewe ni msanii bora, sawa msanii bora, lakini kwa nini albamu haijaenda?
Mm. Mm.
So sidhani kama labda stress za album ndo zimfanye kujibu hiyo, labda kama kuna mambo mengine.
Na ilitokea swala ambalo Harmonize aliweza kuliandika kwamba ana album nyingine ataiachia. Hivi kwa upande wako unaonaje ile jambo kwamba ametoa album mpya alafu hapo hapo anatangaza album nyingine?
Inaweza ikawa ni market strategy kwamba mtu labda anatengeneza soko kwamba jamani, msinisahau kwamba hiki nilichowapa ni kidogo kwa kile kinachokuja.
Mm. Mm.
Japo pia inaweza kwa namna moja au nyingine inaweza kumvunja mtu moyo kwamba kama ulichokitoa hakijawa bora, Basi kinachokuja mimi sitokuwa na nguvu ya kukifuatilia.
Mm.
So wakati mwingine labda angewapa uhuru mashabiki wafurahie kwanza album walioiachia, then hiyo nyingine tuje tuambiwe.
Okay.
Hata Alikiba naye katangaza akasema kuna album nyingine anaiandaa inakuja.
Okay.
So sidhani kama kulikuwa na ubaya sana.
Mziki wa Bongo Flava mpaka sasa upo katika level kubwa sana, lakini upo katika level kubwa kibongobongo zaidi ya zaidi ni masuala ya kiki ndio yanachangia sana.
Naam. Yes.
Unadhani kwamba wasanii wetu wafanye kitu gani tukiachana masuala ya kiki, mradi mziki uweze kwenda mbali zaidi?
Kikubwa cha msingi ni kwamba waamini katika kitu wanachokifanya, lakini pia wakubali kubadilika. Na kitu kibaya zaidi ama kitu cha hatari ambacho kinaikumba game yetu ni kwamba heshima haipo. Heshima kwa maana ya si kwamba hakuna heshima ya kuheshimu watu ambao wapo kwenye game muda mrefu, isipokuwa heshima ya kuheshimu utofauti na upekee wa mtu.
Okay.
Yes. So kila kitu ambacho anakifanya msanii fulani na wewe unaweza ukakifanya. Kwa inabidi uheshimu nafasi ya mtu wakati husika ili tusapotiane. Lakini kingine, wasanii wanashindwa kuamini kile ambacho wanacho ndani ya ndio maana kuna zaliwa hizi kiki.
Okay, turudi katika mihadarati.
Na
Hizi tetesi za Diamond Platnumz kutumia ngada, kwanza kabisa unazichukuliaje ukiwa kama ni miongoni mwa wadau wakubwa sana ambao wanapingana na kuweza kuwashauri vijana waachane na hivi vitu?
da I say na kabisa na hizi mambo kabisa yani.
Kwa upande wako kwanza, umechukuliaje hili jambo?
Kwanza nimeshtuka. Na kilichonishtua zaidi ni kwamba asilimia kubwa tunapofuatilia habari tunasema miongoni mwa sehemu ambayo wanazingatia maadili ya kazi na heshima ya akili ya mtu ni WCB. Kwamba ukiwa pale hutakiwi kuwa mlevi, hutakiwi kuwa mvutaji na mambo mengine kama hayo. Na tumesema tumesikia mara nyingi wakisema Diamond Platnumz hana kilevi chochote. Yani hasumbuliwi na chochote, hanywi pombe, havuti wala hiyo ngada hatumii. Sasa tunakuja kusanuliwa na mtu ambaye alikuwa ni mtu wa jirani zaidi huenda kuliko msanii mwingine yeyote WCB. Kidogo imenifanya nikune kichwa.
Na kikubwa kwamba Diamond Platnumz alimwamini sana Harmonize kwa kipindi kile, lakini unahisi kwamba kuna ukweli au ndo ile tu mtu katoa mradi naye ajaribu kumuudhi au kumchokonoa palipo penyewe?
Harmonize na ndo narudi kwenye kauli yako, umenisaidia sana hapo bwana King Paul, kwamba Diamond alimwamini sana Harmonize. Huenda pia kuna siri ambazo wengine hatuzijui Harmonize aliambiwa. Kwa siwezi nikasema ni kweli au si kweli, lakini tayari naona watu washaanza kuapproach wazee wa soba kwamba kama kweli anatumia tukusaidie. Hichi ni kitu ambacho kinazidi kuniumiza zaidi. Sijui kwa upande wako.
Hey, kuna baadhi ya watu washaanza ku
Wanasema usipingane, kama tayari ushaanza kuwa mwathirika wa haya mambo, basi njoo karibu tukusaidie. Sasa ni kitu ambacho inakuja kujenga picha mbaya zaidi kwamba Diamond Platnumz juzi kati tu amekula tuzo kwamba ni best artist in Africa, kwamba ni msanii bora zaidi kwa Afrika. Sasa inapokuja picha kama hii ya madawa tena, kidogo inaharibu image yake.
Anakuwa na
Sijui Harmonize, lakini wengine wanasema ni hasira Harmonize kwamba labda amehisi kama kadhalilishwa kwenye post ya Diamond Platnumz. Sijui labda kwa upande wako swala zima hili unalionaje?
naona hapa comment kuna baadhi ya watu ambao wameshusha comment zao, labda nisome kwa comment mbili tu ambazo kuna kitu ambacho kimeweza kumata hapa.
Naam. Naam.
Kuna jamaa huyu hapa anaitwa Johnson Boko. Yeye anasema kwamba kiuhalisia kabisa Harmonize amefanya maamuzi kwa kukurupuka.
Yes.
Hata kama ni kweli haipaswi kuweza kuweka hadharani vitu kama hivyo, ni aibu.
Of course naona replies zimekuwa nyingi sana wengine kwenye hiyo comment wakimuuliza, lakini sasa hebu soma na hiyo ya pili kwanza afu tuzichambue zote mbili.
Huyu mwingine anaitwa Mel Beni ambaye yeye amesema kwamba Diamond ni msanii ambaye anafanya vyema na ndo maana
Anachukiwa. I say vingi sana.
hajataka kuandika vitu vingi, lakini mimi nimemuelewa.
Of course tukianza na yule wa kwanza kwamba Harmonize amekurupuka, naweza nikamuunga kwa asilimia zake kwamba it's true, lakini huenda alikurupuka baada ya kuumia. Wanasema jasiri sio mtu ambaye halii, hapana. Jasiri ni mtu ambaye anajua namna ya kuvumilia maumivu na kutoa maamuzi sahihi. Kwa huenda labda ya kuambiwa vijana acheni kutumia mihadarati. Na kibaya zaidi, Diamond hakumtagi mtu.
Ya kiukweli bwana, pale Mondi jamani hakutagi mtu yeyote, na hata ukiangalia katika kile ambacho ameweza kuzungumza, yani kiukweli alichokiandika, kwa sababu vijana ni wengi ujue, tukiachana na wasanii, yes, na akasaidia watu wengi, na tukiachana afu kama unakumbuka vyema,
Hakumtagi mtu. Wengi lazima muwe na fadhila, na amesaidia watu wengi. Yes, yule dogo.
Hanstone Alitoka pale kwa skendo za miadarati hivyo hivyo ambazo sasa hatuwezi kujua kwamba lile lilikuwa limelenga kwa nani, ila kutokana na Harmonize kama ambavyo uliweza kuzungumza hapo mwanzo kwamba ndiye ambaye anaonekana, alafu siku zote sijui ndio ule ukweli unaumaga, sio anasemaga hivyo.
Miadarati hivyo hivyo na Ukweli unauma, lakini vumilia sasa, ndio iko hivyo.
Yes, sasa kwa upande mmoja kwamba huenda Diamond Platnumz sasa sijui niseme alikosea kwa sawa, yaani labda kidogo kama angegusa
Hapana, mimi tukisema alikosea, ushauri mara nyingi tunapomaliza video nyingi huwa tunashauri kwa ujumla. Kitu ambacho mimi nampongeza Diamond akaonyesha utu uzima, hata kama alimtarget Harmonize, haja mention, kazungumzia, umezungumzia swala la huyu dogo ambaye ameondoka pale naye kutokana na matatizo hayo hayo, si ndio?
Stone.
Alichokosea Harmonize, yeye amedirect moja, hajataja jina lakini inaonyesha kabisa haya milioni 600. Nani aliyelipwa milioni 600 za Harmonize? Umeona? Ni WCB.
Yeah, miaka 11 katika game ni nani?
Ni miaka 11 kwenye game ni nani? Umeona? So alichokosea ameenda direct kabisa kwamba sawa huna macho, huna masikio lakini kuona Mama Levo, tunajua kabisa Baba Levo ni miongoni mwa chawa, anajiita chawa Pro Max wa Diamond Platnumz.
Ile ya Mama Levo.
So pia tusimlaumu kama ulivyosema aliaminika. Sawa alimuona Diamond akitumia madawa, lakini naiogopa hili swala kwa kweli.
Vipi hata kama ni hivyo bwana, vipi kwa upande wake? Maana siku zote bwana anakuambia ukikaa na mwizi nawe utakuwa mwizi. Kuna ukweli gani hapo?
Alikosa kwamba ina maana kwa vyovyote na yeye mwenyewe kama huyu ni kakake, kamfunza vingi, njia za upitaji kwenye music, alikosa kuonja kweli.
Bana. Yeye bwana mimi Harmonize mimi ninachomuelewa bwana, labda niseme tu kitu kimoja. Tukienda mbele na kurudi nyuma, Harmonize kwa sasa ni mtu ambaye anafuatiliwa kwa ukubwa na ni mtu ambaye anakubalika kwa ukubwa, na ndio maana akifanya kitu kidogo lazima kitenda viral.
Na kiende sana na
Yes, na hili nalo linatakiwa naye apewe pongezi zake.
kwamba ameshakuwa sasa.
Kwa ya kashakuwa
Pongezi si ndio takiwa awe makini kwenye matamshi na maandishi yake.
sasa hapo hapo Harmonize akipata washauri ambao watakuwa wanamdirect vizuri, bwana ibu usiongee hivyo hapo post. Unajua wasanii wanakuwaga na yani kila sekta kuna mtu ambaye anasimamia, yani mpaka mwingine anakuwa na mtu ambaye anakagua posti kabla ya kwenda.
Ya haijaenda na sometimes mkubwa kabisa hata IG yako hutumii.
Sasa yes, naamini kama Harmonize angepata kitu kama hicho, bana, hii nafasi ingekuwa ni Harmonize kwa sasa. Ila yote ya yote, binafsi kwamba anazungumza kama mmoja ya washabiki ambao nimeweza kuzipokea taarifa hizi kwa masikitiko kabisa, lakini pia isinukuliwe kwamba mimi labda niko katika upande wa Diamond au Harmonize ama Alikiba.
Kwa masikitiko na au wa Harmonize na
Hapana, kikubwa ni kuweza kuweka mambo sawa ili mradi tuweze kufika pale ambapo tunahitaji kufika.
kufika.
That's why Harmonize akifanya vyema lazima nimsifie, kapata mtoto mzuri, mashallah, kaweza kutuwakilisha vyema bana kiukweli.
I say, anyway bwana, hayo ni mawazo ya King Paul pamoja na Hatua TV, lakini kuna swala la hawa baadhi ya sober houses na makampuni binafsi ama taasisi binafsi ambazo zinahusiana nayo mambo kwanza kuandika kwamba wako tayari kusaidia wao, unalizungumziaje? Pia acha comment yako hapo na situkuachie muda huo. Nenda Instagram muda huu ili usipitwe na updates mbalimbali kwa kuandika KingPaul__TV. Hapo utakuwa unapata updates zote mbalimbali, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kuturn on notification katika YouTube channel zetu zote, Hatua TV pamoja na King Paul TV. Mpaka muda na wakati mwingine tutakutana hapa hapa. Ciao.